Somo letu la leo tupo katika alqaidatu sabia, kanuni nambari 7. Kanuni yetu ya leo itaelezea at-taklif. Sawa? At-taklif, neno taklif lina maana nyingi sana, lakini tushike maana mbili tu muhimu. Ukisikia at-taklif, maana yake ni kutenzwa nguvu, sawa? Au maana ya pili, at-taklif ni kubebeshwa majukumu. Mnanielewa? Tunaposema hadha rajulun mukallaf, huyu mtu ni mukallaf, bi maana ametenzwa nguvu kwamba lazima kuna sheria aitumikie, lazima aswali, mnanielewa? Lazima afunge, lakini pia kabebesha majukumu ambayo asili yake hakuyabeba. Mnanielewa? Asili yake hakuyabeba, na asili yake ilikuwa si lazima kuyabeba. Sasa akifikia mpaka huo anaambiwa hadha arrajulul mukallaf. Tunaposema ataklifu, maana yake ndio nini? Katika kanuni inasema ataklifu wa huwa albulughu wal aqlu. Sawa? Taklifu maana yake ni mtu kufikia baligh, baada ya baligh kuwa na akili kamilifu. Ukifikia baligh, na nyinyi mshajua tayari ziko alamatul bulughi, ziko alama za kuwa tayari wewe ushafikia baligh, ambazo zinapoonekana hizo tunakuhesabu wewe umefikia baligh. Na ukifikia baligh ni maana ndio tunasema wewe ni mukallaf, sheria inakuhukumu. Sawa? Ziko alama nyingi, msije mkazisema zile tatu tu ambazo nimesema katika Safinatun Naja. Umeelewa? Ambayo ya kwanza nini? Ihtilamu fi dhakari wal untha li tis'i sinina. Alama ya kwanza kuifikia miaka 9. Sawa? Kwa nini kuota ihtilamu, kuota au kupata njozi za kikubwa pale mtu anapofikia miaka 9. Mtoto ndani ya nyumba si wa kike na wala si wa kiume, akianza kuifikia miaka 9 ziko njozi anaziona njozi, na zile njozi alama, kwa sababu anazipenda asimulii, maana hazimuogopeshi. Akikaa usiku mara anaota kuna mtu anazungumza naye mazungumzo ya siri, mazungumzo ya faragha. Yale mazungumzo mwisho wake kunakuwa khitamuhu miskun, mwisho wa yale mazungumzo yanakuwa mazuri sana. Nitakuchekesheni kidogo. Kuna wengine wanapozungumza yale mazungumzo, kwa sababu ndo yanawajia kwanza, wakiamka wanasimulia, wanasema baba au rafiki yake, rafiki yangu, jana mimi nimeota ninakojoa uji, natoka uji. Sasa kama huwa anamsimulia anajua, anamwambia uje, sawa, ukiona ule kunywa. Kwa hiyo anajua uji tu. Na nawaambieni hata sisi wakati tunasoma Safinatun Naja, tuliposoma ihtilamu fi dhakari wal untha li tis'i sinin, mmoja katika miongoni mwa wanafunzi wenzetu alinyosha kidole akasema, mwalimu, na mimi jana nimeokota naokota korocho, naokota korocho. Hizi ni ndoto maalumu za kuota mtoto wa kiume au mtoto wa kike anapofikia miaka 9, kuna mtu ambaye jinsia tofauti anazungumza naye mazungumzo ya faragha ya siri, ambao kitabu wewe miskun. Sasa baada hapo, fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Lakini alama ya pili ni kufikia 15 sana, tamamu 15 sana, kutimiza miaka mingapi? 15. Mtoto wa kike au wa kiume akiitimiza miaka 15, huyu anaitwaje? Anaitwa ni baligh na mukallaf, na hapo ataanza kuandikiwa.
Anapoanza kuona hedhi, huyu tunasema tayari amepata alama za kubalehe. Kule kujitolea, kuna zile ibada za tabarru za kujitolea, panashartiza at-taklifu warushdu walmilk, ipatikanike ile taklifu na rushdu, lakini pia ipatikanike almulk, vyote vipatikanike hivi ili ndio mtu iwezekane awe anaweza kutawalia atabarru. Hizi ni kanuni hizi ambazo sherehe ya hizi kanuni zinasema hadhihi alqaidatu, kanuni hizi tustamalu ala hadhihi aldawabit allati tambani alaiha alibadat wujuban wa siha. Hadhihi alqaida, kanuni hizi tustamalu, hutumika hizi kanuni ala hadhihi aldawabit, katika hadhihi aldawabit allati, hizi alama ambazo tambani alaiha alibadat, hujengeka katika alama hizo alibadatu, ibada. Ili ibada zijengeke, hizi ibada ambazo zimetajwa hapa, hizo hija na vitu vingine, basi lazima zile ibada zijengwe na kanuni hizo, ujuban wa siha, ili zile ibada ziwe ni wajibu na ili ibada ziwe zinasihi, lazima zijengeke na kanuni zile. Wasihatu tasarrufat wa tabarruat, na ili kusihi yale matumizi ya mali, wa tabarruat, na kule kujitolea katika baadhi ya majambo. Falmukallafu, sasa nani mukallaf? Anaendelea kusema sahibul kitab, alhamdulillah, Mungu amrahamu, anasema almukallaf huwa albalighu alaqilu. Mukallaf ni yule albalighu aliyofikia bale, alaqilu mwenye akili, wa huwa alladhi tajibu alayhi jamiu alibadati wataklif, ni yule ambaye zinalazimu kwake jamiu alibadati, ibada zote, wataklif na maana ataklifu shar'iyya, na yale majambo ya kutenzwa nguvu ya kisheria. Limadha? Lianna Allaha raufun rahimun biibadihi, kwa sababu Allah ni mpole na ni mwenye huruma kwa waja wake. Na wallahi mimi nakwambieni Allah ni mpole na ni kweli mwenye huruma kwa waja. Kwa nini sisi leo Allah tunamkosea kila mara, tunamkocha kidole sisi? Liangalie hudi lile, ilipatikanika hudi moja katika wiki zilizopita. Yule muhuni yeye anasema katika vipimo vyake, na anaitwa Nice, sio Harmonize, ukianza huko amenitukuza, anaitwa Nice. Wengine wanamuita Konde Boy. Yule kweli boy kweli, boy wa Ibilisi, yule boy wa Ibilisi. Yule kwa uhuni wake alikaa akaona, akasema mimi kwa fikira yangu na mawazo yangu naona Mungu ana sifa za uke. Mungu mwenyewe anaye sitambui, anaangalia tu, anambia huyu anakuwa muuni hivi kwa sababu nimempa pumzi, nimempa afya, mate yanatembea na damu inatembea na maji yako mwilini. Ningenkausha huyu angejua kama mimi sina sifa hiyo. Mnanielewa vizuri? Mungu ni raufu biibadi, ni mpole kwa waja wake. Allah asingekuwa mpole, angalieni Mungu aliudhihirisha upole wake kwa Firauni. Firauni yule muuni wa dunia. Kama duniani kuna wahuni 10, yeye namba 2. Baada ya Ibilisi yeye namba 2. Baada ya muuni Ibilisi, Firauni namba 2. Sasa wewe unakuwa dunia nzima muuni namba 2 kweli? Na uhuni wenyewe unamfanyia Mungu. Yule katika jumla ya uhuni wake wote aliofanya, alikuwa anajifanyia muumbaji. Kuumba kwenyewe anategemea akanye porini huko. Kuna mahala anakwenda kunya huko nje huko ya visiwa huko, akaenda kunya, anamwambia Mungu, ninakuomba katika hii dunia kila nitakalolitaka nikubalie, na mimi sijali siku ya kiyama adhabu yote unayotaka wewe ni adhibu tu, lakini duniani nikubalie kila kitu. Angalia undili.
Tayari amepiga choo cha maana, alafu anamwambia Mungu, choo changu kizusha mende, nataka uonyeshe wadudu hawa wadudu, kisha wapeleke huko Misri huko, alafu mimi nikirudi nitawaambia nilikwenda kuumba na nimeomba wadudu wao. Kumbe alikwenda kuachia choo. Maana yule mwanaume alikuwa kila siku 40 anajisaidia mara moja. Firauni sijui aliumbwaje yule. Wewe kama wewe mwezi mzima hujajisaidia, siku tatu tu shida, unaenda hospitali. Yule mwanaume siku 40. Lakini hiyo siku amekaa kwamba leo nataka nifanye jambo, maji taka.